Metacha aitibua Yanga awekwa kando na timu. Kipa wa Yanga Metacha Mnata ameshakitibua tena pale Yanga na sasa amewekwa kando na kikosi hicho kwa madai ya utovu wa nidhamu. Inaelezwa kipa huyo ameingia kwenye utata wa nidhamu baada ya kushindwa kurejea kambini wakati akitokea kambi ya Taifa Stars ilipocheza ugenini dhidi ya Algeria. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba Metacha hakufanya mawasiliano yote akiwa nje ya kikosi hicho na alianza kuwatafuta viongozi wa benchi la ufundi wakati Yanga ikiwa ugenini ilipopoteza dhidi ya Ihefu kwa mabao 2-1. Na kiongozi mmoja wa kikosi cha Yanga amenukuliwa akisema alipowatafuta viongozi ili arudi, tumeambiwa kocha Gamondi alizuia asirejee kwanza, akichukizwa na kitu alichokifanya cha kukaa kimya, huku wengine waliokuwa naye kwenye timu hiyo ya taifa wakiwa wamerudi, amesema mmoja wa viongozi wa timu hiyo. Na akaendelea kwa kusema hatujajua amechukulia hatua gani, lakini kwenye timu ilikuwa bado hajarudishwa, nadhani kuna mawasiliano anafanya na viongozi kwanza. Kiongozi huyo amemaliza kwa kusema mbali na Metacha, inaelezwa pia kiungo Jonas Mkude naye mapema alifanya kosa kama hilo, ingawa aliwahi kujisalimisha na kupewa adhabu za ndani na baadaye akasamehewa. Lakini kwa Metacha Mnata ni kama zamani, amerudia kile alichokifanya wakati ule akiwa ndani ya kikosi cha Yanga kabla hajarudi. Tunasubiri kuona Metacha Mnata jambo lake litaamuliwa vipi.